Mtazamaji, hebu sasa tuangazie safu ya biashara ambapo wadau wa sekta ya kilimo wameelezea wasiwasi wao kuhusu msambao wa pembejeo za kilimo bandia na zile ambazo hazijasajiliwa humu nchini. Wanasema kwamba pembejeo hizo na za dawa za kuangamiza wadudu waharibifu ambazo hazijaidhinishwa zinahujumu uzalishaji mbalimbali na kutishia uadilifu kwenye Kenya masuala ya biashara ya kilimo ulimwenguni. Taarifa hii na nyingineo ni kwenye makala yetu ya Kapu la Biashara. Tazama.
Ripoti ya utafiti ya halmashauri ya kukabiliana na bidhaa ghushi inaashiria kwamba asilimia 90 ya bidhaa bandia humu nchini inajumuisha zile za kilimo, zikiwemo dawa za kuangamiza wadudu waharibifu, dawa za kumaliza magugu na kemikali nyingine za shughuli za kilimo. Watayarishi bidhaa hizo humu nchini wanasema ipo haja ya dharura ya kulainisha mifumo ya uzalishaji wa kilimo ambayo ni nguzo ya kulinda soko la muhuruji humu nchini na kudumisha uendelevu wa mazingira.
We have several cases of people now in jail who have been actually bringing these products and hiding somewhere for the farmers to assess.
Kwingineko, sheria ya mabohari ya bidhaa za kilimo itafanyiwa marekebisho ili kulainisha biashara ya nafaka humu nchini. Hatua hiyo inalenga kuondoa hatari zinazokabili biashara hiyo na kuwapa motisha wawekezaji wa kujisajili.
A net importer, we import maize, we import wheat, we import rice, and those are not covered in the act. So we need to open it up so that if you import, whatever you import can get into the warehouse receipt system. That unlocks finance.
Mwishowe, Kenya inanuia kuafiki mikataba ya kibiashara ya zaidi ya shilingi bilioni 260 wakati wa kongamano lijalo la wawekezaji wa kimataifa. Kongamano hilo linalenga kuwavutia wawekezaji katika sekta za kilimo, teknolojia ya mawasiliano, uchukuzi, kawi endelevu, muundombinu na viwanda.
We'll be trying to unlock certain areas within our tax laws and our compliance and reporting areas so that we can address some of the concerns that have been raised in the past by the business community, including tax refunds for VAT.
Waziri wa biashara Lee Kinyanjui amesema serikali inafanyia marekebisho sera kadhaa za biashara na uwekezaji ili kuwavutia wawekezaji.